Yule hata mfu tukapata kushangaa. Tuendelee kidogo chini.
Ikateketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kuwa ametoa mikate na nyama zikachomeka zikaisha, yule malaika ndiye aliondoka. Haleluya.
Amen.
Ikiwa haijachomeka bado malaika alikuwa hajaenda. Malaika huyu alisikia sauti ya Gideoni, anaweza kuambiwa na Gideoni, ngojea nikuletee sadaka, na anangojea. Kama sisi wanadamu tumefika mahali ya kuambia malaika watungoje, hata leo tuko na jambo la kuwatuma katika nyumba zetu na kuwatuma katika mambo ambayo yanatusumbua. Na ukumbuke malaika amepewa nguvu katika viroho ya kufanya mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Gideoni anasema ole wangu kwa kuwa nimeona Mungu macho kwa macho. Anaanza kuteseka ndani ya moyo wake. Haleluya.
Amen.
Anasema ameona Mungu macho kwa macho kwa sababu ya vile ile sadaka imepata kuteketea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe, tuendelee kidogo.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Gideoni aliyekuwa amevunja madhabahu ya kwanza mwana-kondoo kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mambo ilikuwa inaongoza ya kifamilia. Baada ya kuongea na Mungu, pia Mungu baada ya kumwambia usiogope, hautakufa, alichukua jukumu ingine kuonyesha jambo hili amekubaliana nalo, akaenda kumjengea madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Baada ya kila wakati wa zamani wote walioongea na Mungu, kuna kitu walikuwa wanakuja kufanya. Leo hii tunaongea na Mungu ni kama ndugu yetu, akisha kuongelesha hata hiyo ni kwanza, wacha nifuatilie nione kama itakuwa huwa, hata imani yetu iko chini sana. Hatuamini Mungu ameongea. Hii tunasema ni neno la Mungu. Kama ni neno la Mungu, ni ile inaongea. Ukifungua leo usikie inanena kukuhusu na inakuongelea na unasikia kabisa msukumo ni wewe umeambiwa. Hatuchukua jukumu. Hata tunangoja tuone hiyo maandiko venye itakuja kutimia. Hatuchukui hata mambo ya kuwa tunaweza kufikiria mtu venye tunaweza kumjengea Mungu kwa ajili yako. Na umeambiwa hutakufa, usiogope. Anachukua jukumu, anasema sasa Mungu, wacha nikujengee madhabahu. Na akayapatia jina. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya uongozi na kutumikia Mungu, alijua kuna vitu vinaweza kumrudisha nyuma huyo mtumishi ambaye anataka kumtumia. Ashamchagua wakati anakuja kutengeneza ile mlango, na akajua hii huduma unaenda naye, wakati unapokuwa ukienda ukifanya kazi, shetani ako na uwezo wa kuja kuirudisha nyuma. Kwa hivyo akaamua kwamba kuanzia saa hii akamwelekesha, akamwambia kile kitu atakayefanya kwa ajili ya kuangusha madhabahu ambayo ni ya baba yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtu anatumika, hata pengine ni mtumishi wa Mungu, ukiwa unatumika kwa madhabahu, kama babu yako alikuwa na mabibi wengi na wewe unatumika kwa madhabahu na madhabahu haya hujawahi kuta, ni rahisi sana washirika kuanza kuwavamia. Kama baba yako alikuwa na mabibi wengi, kwa sababu maana ya kuwa na mabibi wengi si ufahari ama si andiko, ilikuwa kuna kitu kina control maisha yako. Hivyo utakuta watu wengi huduma zinakuja zinaleta shida, ni kwa sababu wale wazazi wao walikuwa na madhabahu, na ulipochukua ushukani hakuna madhabahu.
Kuiangusha. Sasa.